Ndio hiyo, tuko Quickmart ya OTC Supermarket, ladies and gentlemen, tarehe 25 ile siku Gen Z waliandamana. Ukiangalia vile raia ni wengi, wamepiga polisi na mawe, wamepiga polisi na mawe, polisi wamewarushia tear gas mpaka tear gas zote zimeisha. Wameamua kuenda wawaache wakifanya nini, wakiendelea na kuiba. Washaiba hizi duka zote ziko hapo kando zote, zingine wamechoma, ladies and gentlemen. Sasa wanapambana vile ambavyo watafagia OTC. Polisi wameenda, ndio wao wamechoka. So vijana ukiangalia vile ambavyo wanakuja kutoka bus station, ladies and gentlemen, ama kutoka huko country bus, wanakuja na wanaingilia kwa madirisha. Ukiangalia vizuri kwa umbali utaona hao waandamanaji wamebeba maiti, wamebeba maiti wananuka, ladies and gentlemen, wametumwa na Gachagua waingize miili. Angalia vizuri guys, utaona wamebeba mwili. Angalia ile mwili, angalia ile kwanza, ile imeoza. Ona ile mwili guys, mkiangalia vizuri mtaona miili 28 ndio hizo zinaingizwa huko ndani, zinaingizwa. Oh my God, ndio hizo zinaingizwa, zinaingizwa. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, angalia guys, angalia vile watu, angalia, angalia hapo kwanza ule. Oh my God. Sasa my friend, miili Gachagua alitoa wapi akaleta miili 28 zikiwa zimeoza kwa Quickmart?
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, nimekuja leo ili tuweze kuzungumzia kuhusu hii supermarket ya Quickmart, ladies and gentlemen. Hii supermarket inabeba Wakenya wajinga sana baada ya watu wengi kukufia kwa hiyo supermarket, alafu polisi sasa hivi wanadanganya ya kwamba hao watu waliletwa wakiwa wamekufa, wakiwa wameoza, ladies and gentlemen, na Rigathi Gachagua. Unaona? Watu wanaomba hiyo Quickmart irelease CCTV ndio waweze kujua ni nini haswa kiliweza kufanyika, lakini supermarket ya Quickmart wamejifanya kichwa ngumu, wamejifanya mang'aa, hawarelease CCTV. Unaona? Sijui ni nini kinaendelea. Wanajaribu kuficha Wakenya nini, ladies and gentlemen? Eh? Wakenya wamekufia kwa hiyo supermarket, ladies and gentlemen. Alafu pia watu pia wanafunguliwa mlango waende wanunue chakula pale ndani. Utanunua aje chakula mahali watu wamekufia, ladies and gentlemen? Watu wengi sana wamekufa pale ndani, ladies and gentlemen, na nyinyi bado mnaenda kununua vyakula huko ndani. Unaona? Imagine wakati ripoti iliweza kutufikia kwamba ati watu wengi sana wamepatikana kwa Quickmart wakiwa wameuliwa na polisi, ladies and gentlemen, watu wakakimbia huko waende waone hizo miili zikitolewa, lakini polisi, my friend, walizingira hiyo sehemu kila mahali. Hakuna mtu yoyote mwenye alikuwa anakubaliwa kuingia kule ndani, unaona? So baada ya kutoa zile miili na mlango ya nyuma, ladies and gentlemen, wakaendelea kupanguza huko ndani, alafu baadaye, ladies and gentlemen, ndio wanakubalia watu wachache waingie pale ndani. Hao watu wanapata miili ya ziko, ladies and gentlemen. Miili zilienda wapi? Miili zilienda wapi? Kwa sababu guys, kama hakukuwa na miili pale, mbona basi polisi wazingire hiyo sehemu mchana yote, my friend, mpaka usiku bado wamezingira hiyo sehemu? Mbona? Ni kwa nini pia CS Murkomen akuje wakiwa na IG Douglas Kanja wakuje kudanganya watu ya kwamba, ama wakuje kuambia watu ya kwamba watu kweli wamepatikana huko ndani wakiwa wamekufa, lakini watu wenye wamekufia huko ndani ni watu 28 na hao watu wamewacha ID zao, ndio hizi tumezipata. But baada ya kuassess hizo miili tumepata ya kwamba hizo miili zililetwa na Rigathi Gachagua, ni miili zililetwa usiku zikatupwa huko ndani. Guys, kama kwa kweli watu waliandamana na wakaenda nyumbani wakawacha supermarket yenyewe ikiwa wazi, hiyo supermarket, my friend, inafaa kukuwa imeibiwa kila kitu, lakini hakuna vile ambavyo supermarket imejaa vitu. The only thing zimepotea pale ni baadhi tu ya chakula na ma electronics ndio ziliibiwa, lakini ukiangalia hiyo supermarket, my friend, zile vitu ziliibiwa hata hazifiki quarter. Unaona, the only things zenye ziliibiwa pale za maana ni mapombe na ma electronics, lakini ukiangalia vyakula karibu kila kitu ilikuwa intact, unaona. Alafu tunakuja tunabebwa hapa ujinga, tunaambiwa ya kwamba ati wale watu waliletwa na Wakenya walienda pahali pale wakaweza kuzingira, polisi wanawaambia hakuna kuingia, unaona, hakuna kuingia. Watu wakasema haina shida, sisi tuko tu hapa nje tunangojea wakati mtakuwa mnatoa hizo miili, hata sisi tuzihesabu, tukiziangalia tuone kama ni kweli hao watu waliletwa na Rigathi Gachagua wakiwa wamekufa na wameoza, unaona. Kwa sababu kusema ati miili zilikuwa decomposed, ladies and gentlemen, from somewhere else, Rigathi Gachagua alipita wapi na miili? Hiyo ndio swali najiuliza. Kumbukeni tarehe 25, ladies and gentlemen, wakati raia ilikuwa inaandamana, ladies and gentlemen, Tuliweza kuona kabisa kabisa, ladies and gentlemen, kwa mtandao tuliweza kuona barabara zote zilikuwa zimefungwa. Barabara ukienda Thika Road walikuwa wamesomba mawe wameweka kwa barabara. Hata zile gari za polisi zilikuwa zinapita, walikuwa wanaziondolea mawe, zinapita wanarudisha. Gari za polisi raia walikuwa wanaziondolea mawe, wanapita wanazirudisha. Sasa nauliza, Rigathi Gachagua alikuja na ndege gani hiyo yenye ilikuja na ikatua wakati polisi hawako na wakaingiza miili huko ndani? Ladies and gentlemen, na kama waliingiza miili huko ndani, kwani tena waliingiza miili huko ndani na wakadelete tena CCTV? Kwa sababu sielewi. Ni wewe ukuje na CCTV utuonyeshe, utuambie ya kwamba maandamano wakati ilianza ilikuwa saa 4, lakini Quickmart kuanza kuvunjwa, walianza kuvunja hii masaa tunaona kwa screen. Haya, ukiangalia mtu wa kwanza wakati aliingia waliiba karibu masaa 5. Sasa masaa ya 6, ladies and gentlemen, ama masaa ya 10 ndio tunaonyeshwa sasa watu wakiingiza miili huko ndani, wakidamp huko ndani. Unaona, wanaingiza wanadamp huko ndani, wanaingiza wanadamp huko ndani. Sasa muende tena kwa CCTV za barabara, muende pia mtuonyeshe hii gari yenye ilileta miili, unaona, ama hii helicopter ilileta hizi miili, ilikuja hivi, ilipita hapa na ikafika pale, na by the time wanaleta hizo miili walileta hii masaa. Lakini nyinyi wenyewe mumeweza kusinikisha hizo miili kutoka kwa hiyo supermarket, hamtaki raia wazione, mumesinikisha na mlango ya nyuma, na bado mmesimama mahali pale, alafu bado Quickmart wanafungua bado mlango baada ya kuripea zile madirisha, wana expect watu waende wanunue chakula kwa hiyo supermarket, supermarket yenye iko na laana, supermarket yenye iko na nguvu za giza, spirit za wale watu waliuliwa ziko pale ndani. Yaani nyinyi mnunue chakula, mwende na chakula nyumbani, alafu chakula ianze kuongelelea kwa tumbo, inataka justice. Ladies and gentlemen, hiyo sio mzuri hata kidogo. Hiyo supermarket inafaa kukua cleanse, inafaa kusafishwa, inafaa kuombewa, wanafaa kutoa sacrifice pale baada ya kuonyesha watu CCTV tujue ni nani aliua wale watu, kwa sababu I am very sure guys, I am very sure those people died out of suffocation. Unaona, ninajua ni tear gas ilimwagwa pale ndani nyingi sana. Watu walikuwa wameenda kuiba pale ndani, hawakupewa nafasi ya kupumua, walimiminiwa tear gas kupindukia hadi wakakufa. Unaona, na baada ya watu kukufa pale ndani, ladies and gentlemen, sasa polisi inashindwa kujitetea, ndio kwa maana inaamua kutumia jina Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ndio beneficiary mkubwa sana wa hii maandamano. Anaenjoy sana wakati serikali inateseka, unaona. So wakati serikali inateseka, Rigathi Gachagua naye anaenjoy akikampeni akisema Ruto one term, you must go. Wewe ulicheza na mubaya, ulinifuta kazi baada ya kukusaidia mimi kupata nini uongozi, unanifuta kazi, utajua hujui. So sasa hivi as we speak guys, Raila Odinga na William Ruto, ladies and gentlemen, sasa hivi wameshirikiana, na ndio maana unaona watu Kenya wanakufa vibaya sana, hakuna kubembelezana, unaona. Lakini mimi swali langu tu mimi nimejiuliza ni moja. Mkiangalia wakati maduka za watu zilikuwa zinavunjwa, maduka zilikuwa zinavunjwa na polisi walikuwa mahali pale na walikuwa wanaangalia. Unaona? Polisi walikuwa mahali pale na walikuwa wanaangalia. Oh, wacha tuassume ya kwamba wale vijana waliwapiga na mawe wakachoka, wakaamua kuwacha waibe, unaona? Lakini sasa unaona mahali tunaelekea guys, tunaelekea mahali pabaya sana. Tunaelekea mahali pabaya sana. Hizi mambo za magunzi ni polisi ndio walianza. Polisi walikuja town na magunzi wenye wako na mikwaju. Hawa goons walipiga watu vibaya sana na watu wakakasirika. Watu wamekuwa wakiandamana sana, hata wakati wa Raila Odinga watu wamekuwa wakiandamana. Lakini hasara yenye sasa hivi Wakenya wanapitia sasa hivi ni hasara kubwa sana, mpaka inafanya Wakenya wanachukia maandamano. Lakini let me tell you guys, hakuna njia ingine yenye mnaweza mkangatua President Ruto madarakani isipokuwa kupitia maandamano. Kwa sababu let me tell you, wakati maandamano zinafanyika, maduka za watu zinachomwa, ladies and gentlemen, ni Kenya ndio inaumia. Unanipata? Ni Kenya ndio inaumia. Na tukiendelea hivi venye tunaendelea guys, wacha nikwambie, Kenya itakuja kukua kama Mogadishu. Watu watachoma mabuilding huku town, wale matajiri wenye mna enjoy maisha, wacha nikwambie, hizi building mnaona town, watu watachoma zote. Utakuwa unapita town hivi unashindwa uko wapi.
Ile urembo iko Nairobi CBD, my friend, mtakuwa mnaangalianga kwa magazeti na kwa ma video kitambo mkionyesha watoto wenyu. Unajua Nairobi zamani ilikuwa nzuri. My friend, let me tell you, Kenya itakuja kuwa kama abandoned city. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uongozi mbaya. So nyinyi wa Kenya, wakati mko hapa mnatazama jinsi ambavyo polisi wanacheza na akili za raia ama jinsi ambavyo government inafanyia wa Kenya, ladies and gentlemen, na mmenyamaza, ni nyinyi ndio mtaumia, ni nyinyi ndio mtaumia. Imagine wakati hizi orders zilikuwa zinatolewa hiyo siku ya maandamano. Kumbukeni guys, kuna huyu IG ambaye ni assistant IG kwa jina Eliud Lagat. Eliud Lagat, ladies and gentlemen, aliweza kustep aside akasema ya kwamba kwa sababu Albert Ojwang inasemekana aliuliwa na niende alisababisha na watu wanataka resign. Sasa yeye aliona kwa sababu watu wamekasirika, akaamua kustep aside ndio ili polisi waendelee na uchunguzi wao polepole, unaona. Lakini akawacha condition, akasema ya kwamba anawachia ofisi mdogo wake aran kwanza wakati amepumzika, uchunguzi kiendelea. Unaona, watu hawakufurahia, watu hawakufurahia, watu waliandamana, watu walienda kwa barabara wakapigwa marisasi. Wakina Kariuki Boniface walipigwa marisasi huko kwa barabara, ladies and gentlemen, wakijaribu kupinga, wakisema hapana, there is nothing like stepping aside, ni resign. Watu wakaona ni mchezo. Sasa hii siku ya maandamano tarehe 25, ladies and gentlemen, tumeweza kuona the same same Eliud Lagat akiwa kwa uniform KICC, ladies and gentlemen, na radio call na masimu akipeana orders. Mtu mwenye watu wanajua kabisa kabisa aliresign na sasa hivi ako kwa nyumba. Imagine amekuwa akisneakiwa into the office, unaona Vigilance House, amekuwa akisneakiwa into the office na gari zenye ziko tinted na gari zenye huwezi suspect hizi zinaweza kuwa ni gari za wakubwa. So wanapofika pale, inasemekana hata akienda kukula lunch anapita basement, anaenda KICC, anakula chakula, anarudi kwa ofisi. So nyinyi mnadhani mtu alistep aside na kumbe mtu ako kwa ofisi anafanya kazi, unaona. Huyu ni mkubwa na lazima akuwe protected vyovyote vile, unaona. So wakati anapeana orders, naye kuna jamaa alikuwa na kamera aina ya Samsung S24. Hizi simu zimekuja zenye zina zoom kamera, hata zina zoom mtu akiwa mbali sana. Waliweza kuzoom siku ya maandamano, wakati watu wanaandamana, kuna wale wana X, wana Instagram, sorry, wana Twitter wenye ambao wanga wanapanga maandamano, waliweza kuzoom kila mahali waone kama wako safe wakati wanaandamana, na mmoja wao akaweza kuzoom KICC kutoka mbali sana. Imagine alizoom KICC, my friend, wacha nikuambie, akashtuka kuona Eliud Lagat juu ya gorofa na simu anapeana orders akiwa amevalia nguo za askari na amevalia kofia imemfunika kwa uso ndio asijulikane. Lakini my friend, wacha nikwambie, hii simu ya Samsung inasemekana, ladies and gentlemen, iko na lens zingine ambazo you cannot imagine, zinaingia mpaka deep, unaona, zinaingia mpaka deep na zinamchomoa. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Sasa hivi ona Wakenya wameweza kuuliwa, maduka za watu zimeweza kuvunjwa, lakini ukiangalia Mountain Mall pale hivyo Naivas, Wakenya walivunja hiyo supermarket wakaiba kila kitu, na waliiba kwa sababu polisi waliwazuia kwenda town. Imagine kwa ile mteremko ya kwenda Allsopps, watu walijaa pale, polisi waliweka roadblock mahali pale, wakawa wanawapiga na tear gas. Sasa watu wanakuja wanakwama pale, watu wanakuja wanakwama pale, watu wakakuwa pale in thousands, watu wakashinda pale kwa jua, kwa tear gas, wengine wakachoka, wakaamua kurudi reverse, waende watafute hewa safi. Unaona, wakati watu fresh pia wanakuja. Sasa wakati walirudi nyuma, inasemekana walienda Mountain Mall kwa kale ka garden kana kuanga pale kale ka roundabout, wakaingia pale ndani wakatulia pale. Sasa wakiwa pale ndani wanangojea huko chini kufunguliwe, wakasikia njaa, unaona, wakasikia kiu, na kwa sababu nyuma yao hapo hivyo kuna Mountain Mall na iko na supermarket ya Naivas, wakaona tunateseka aje, tunasikiaje njaa na kuna vyakula hapa, wakaenda wakavunja hiyo supermarket, wakavunja milango na wakaingia ndani wakapora vitu, ma TV, mavyakula, masoda, na maji na mikate. Ladies and gentlemen, wamepora vitu pale, ladies and gentlemen, hiyo supermarket imeporwa yote tu ni kwa sababu watu walizuiliwa pale, wakakuwa idle, wakapata mafikira ya kuvunja maduka. Lakini kama wangewachwa waende town, my friend, ile hasara yote yenye ilifanyika Thika Road yote Ingepelekwa town, unaona? Ingepelekwa town. So hasira ni hasara, hasira ni hasara. Sasa hivi polisi sasa hivi wameweza kusema ya kwamba mtu yoyote mwenye ataandamana, my friend, ataona cha mtema kuni, na mtu yoyote pia atajaribu kuattack polisi pia atapigwa na marisasi. So ladies and gentlemen, maoni yenu ni gani? Maoni yenu ni gani kuhusiana na hii mambo inaendelea Kenya? Hii supermarket mnaona inafanya vizuri kweli? Kwa nini nakatalia evidence? Kwa nini wataki kuonyesha watu CCTV? Sisi tunajua Wakenya walikufia pale ndani. Na unajua, let me tell you guys, jambo lenye pia nimeweza kuona pia kwa mtandao, kuna huyu kijana mdogo sana, kijana ambaye ni hao vijana wa kurandaranda mitaani Nairobi. Unaona kazi yao ni kusafisha na kufanya nini na kuokota takataka. Huyu kijana alipewa kazi na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya Nairobi. Unaona? So yeye aliweza kupatia kijana kazi. So wakiwa wanasafisha Nairobi baada ya waandamanaji kuchafua Nairobi, huyu kijana aliweza kuambiwa ni aje, unavuta gamu mbele yangu na huogopi wewe kijana, kichwa chako ni mzuri kweli, kuja hapa. Akashikwa. Kijana akasema nini? Kijana kidogo kidogo akasema yako na pesa nini, alilipwa. Ulilipwa na nani? Kijana akaonyeshana mapesa mingi pale, akasema hizi pesa ni 1000 karibu na 800. Akaulizwa na Mosiria, ulitoa wapi? Mosiria kijana akaambia Mosiria alilipwa na Sakaja. Ati alilipwa na Sakaja. Kwa nini la Sakaja alikulipa? Ati wao ndio walikuwa wanasafirisha miili kutoka kwa supermarket ya Quickmart, unaona, wakipeleka City Mortuary. So hey, Mosiria akauliza, wewe kijana unasema nini? Kidogo kidogo mwenye alikuwa na record video, hey, akaona hey, tutapoteza kazi. Mdosi akisikia tuna entertain kijana akisema ya kwamba ati walilipwa kutoa miili Quickmart italeta shida. So jamaa wa kamera akawacha Mosiria pale akioji huyo kijana, akapiga kona, akaendanga hivyo na akaenda akiend life, unaona? Sasa ndio tunauliza kwa nini my friend, kwa nini ikuwe namna hii? Huyu kijana ni ukweli aliona miili ama ni magamu zake na mabagi zake ndio zilikuwa zinamuonyesha kwamba aliona miili? Mbona hataje? Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. Leave your comment there on the comment section as I put you the video, mkisikianga alafu tukutane hapo kwa comment section, nipatie maoni yenu au vipi? Let's go guys, let's go.
Unakuta mkia ukiwa na mimi hapa.
Hata tuitupe.
Hebu tupa hiyo mkia hapa. Sasa kuja. Sasa hiyo mafuta iko wapi? Kwa hiyo mafuta.
Na mafuta
Kwa mafuta nikubadilishie nikupe chakula.
ni pesa tuko nayo.
Pesa. Hiyo hebu nione ni ngapi? Leta nione. Sichukui.
Wewe ni Mkikuyu.
Okay, hebu hesabu. Hesabu nione uko na ngapi? Hesabu nione uko na ngapi? Ah, haina shida. Wewe usikuwe na wasiwasi. Wewe, hebu hesabu nione. Unajua tunaweza ichukua. Wewe karibia hapa.
Kwa supermarket ndio hiyo meusi.
Ndio mpole yani. Hapo na 1000
200.
Ile nafai kuongezea bana. Wewe nakuongeza. Kwa hiyo kona. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi yote?
15
1000.
1.
Hiyo ni 1800.
Hii ndio vitu mlipora huku yote ndio mmeuza.
Hapana.
Huyo ni street family ambaye ako na 1800.
Iya hii. Hii tuibona Sakaja. Ujue.
Eh.
Hii ya Sakaja.
Ya nini?
Zile mwili zile zilikuwa zimekufa tukipeleka mochari.
Nani wewe ulipeleka wapi?
Tulikuwa tunapeleka mocha.
Wapi hapo?
Walikufa wakuwa 32.
Wewe uliwaona?
Wako chini kwa 32.